Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Ndugu Waislamu, amepokea Abu Ruqayya Tamim ibn Aus ad-Dari radhiyallahu anhu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, ad-dinu an-nasiha, ad-dinu an-nasiha, ad-dinu an-nasiha. Masahaba akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, liman? Mtume alayhi salatu wassalam akaanza na jawabu hili, lillahi. Hapa Mtume alayhi salatu wassalam ataja jambo hili akilikariri mara tatu ili kusisitiza umuhimu wake. Dini ni nasiha. Kisha akiulizwa kwa nani, kwanza kabisa akasema lillahi. Hadithi amepokea alimamu Muslim. Ad-din inakuja kwa maana mbili, maashara almuslimin. Ya kwanza inakuja ad-din kwa maana ya amal, na pili ad-din maana yake ni inakuja ni aljaza, malipo. Amal, amali huitwa din. Lidhalika kwenye Qur'ani imekuja lakum dinukum waliyadin. Mtume akiwaambia mushrikin, nyinyi mna amali zenu na mimi niko na amali zangu. Amali zenu na zangu hazifanani. Zenu ni kwa kumshirikisha Allah na wengine, zangu ni kumtekelezea Allah ikhlas. Imekuja kwenye aya nyingine, wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin, mukhlisina lahu ddin. Kwa hivyo ikaambiwa ni amal au kuamrishwa isipokuwa muabudu Allah kwa kumtakasia ile amal. Kwa hivyo dini inakuja kwa maana ya amal. Ad-dini inakuja kwa maana ya malipo, kama ilivyokuja kwenye suratul Fatiha, maliki yaumiddin, aliyemiliki siku ya malipo. Kwa hivyo hapa kwenye hadithi ad-dinu an-nasiha, yani amali ni nasiha, na nasiha wa bimaana al-ikhlas, kuitakasa kitu. Kwa hivyo alipoulizwa kwa nani, akasema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili linatupatia umuhimu wa ikhlasul amal lillahi subhanahu wa ta'ala, kumtakasia Allah amal. Ibada zote ukizifanya uzifanye lillah subhanahu wa ta'ala. Na ikhlas hupatikana kwa mambo mawili, kuepuka shirki kubwa na kuepuka shirki ndogo. Shirki kubwa ni kumwabudu asiyekuwa Allah, kumpelekea ibada asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shirki ndogo ni unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ukakusudia pia ndani yake ima kuonekana na watu au kusifika mbele za watu au kusikika wewe mbele za watu. Kwa hivyo maashara almuslimin, Mtume alayhi salatu wassalam atuambia hapa ad-dinu an-nasiha. Na katika ulama al-balagha wanasema huu ni uslubu al-hasr, huu ni uslubu wa kufunga, yani kama dini yote ni nasiha lillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kuonesha umuhimu wa nini, wa kufanya ikhlas katika ibada, umuhimu wa tauhid. Hii ndio dini maashara almuslimin, bali ndio msingi wa dini. Bila hili yaliyobakia yote katika dini hayasimami. Kwa hivyo tujibidiishe kutekeleza jambo kama hili kwa kulisoma, kujua a'mal, aina tofauti tofauti za a'mal. Tukishakutambua zote ni a'mal, tumtakasie Allah subhanahu wa ta'ala. Tujibidiishe kulitekeleza jambo kama hili, kujua aina zote za shirki ili tupate kuziepuka. Tujibidiishe kulitekeleza jambo hili kwa kuhudhuria madarasa ya tauhid na kuhimizana watu madarasa kama haya. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wenye kuwafikiwa katika hilo. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.